Si tu ushindi wa goli 4-0 ya matokeo jumla ambayo yanaongelewa sana na watu wengi kwa hivi sasa baada ya ushindi wa goli 4-0 kwa matokeo jumla kwa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Nyasa Big Bullet. Talk of the town hivi sasa ni Moses Phiri ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye michezo miwili ambayo ameicheza kwa Nyasa Big Bullet, akionyesha kiwango kizuri kwelikweli. Wengi wamekuwa wakitoa maoni yao, mmojawapo ni pia ni mchambuzi kutoka Wasafi FM, namzungumzia Bwana George Ambangile. Amesema kipindi mashabiki wa Lunyasi wakililia mshambuliaji mpya ndani ya dirisha dogo, The General kutoka Lusaka, Zambia, hakufungua mdomo wake akaacha miguu yake iongee. Anafunga magoli ya aina yake aina nyingi. Sasa hivi ana viungo tofauti vya mwili wake, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, kichwa chake. Tumeshuhudia akifunga top ins ndani ya penalty box. Tumeshuhudia akifunga solo goal, akipunguza walinzi, tumemshuhudia akifunga acrobatic. Amebakiza goli la aina gani sasa? Akaweza kuuliza hivyo. Magoli 6 mpaka sasa katika mashindano yote. Nafikiri Kenneth Juma ameuliza swali zuri kwa benchi la ufundi kwa hizi mechi mbili alizocheza versus Prison na dhidi ya Big Bullet, Mgunda na Matola, majibu yao yakoje hivi sasa? Arudi benchi au ndio mmoja wao kati Inonga na Ouattara watampisha? Wanalunyasi mmeburudishwa? Akaweza kuulizwa hivyo. Simba 2 leo ameweza kushinda. Talk of the town hivi sasa ni Moses Phiri. Tupe mtazamo wako pia kuhusiana na kiwango cha Moses Phiri.